Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa, ni furaha kubwa kukutana tena baada ya muda kidogo tulokuwa tumesimama darasa kwa dhurufi fulani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioweka jambo kama hili Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awafungulie katika makazi yao, awahifadhi katika mali yao, awahifadhi katika afya yao, awahifadhi katika akili zao, awahifadhi katika dini yao. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa au kwa kusikiliza pia, Mwenyezi Mungu atuhifadhie mambo yetu yote. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo ni maudhui min ahami almawadhi'i, katika maudhui ambayo kwamba ni muhimu yatakiwa kwa Muislamu ayayue ni maudhui kama haya, nayo ni maudhui ya swala. Mtume swalla sallam atuambia as-salatu khairu maudhu'in, kama kuna jambo bora la kuwekwa ni kuwekwa swala. Swala tukitaka kuicompress, kuifinya, kuibana katika maelezo, tutaweza kueleza katika vilima viwili, ni husnu alaqati ma'al haqqi wa husnu alaqati ma'al khalqi. Uzuri ni namna gani? Uzuri wa kuwa na relationship pamoja, fungamano zuri, tangamano zuri na Allah jalla jalalu, na uzuri wa kuwa na tangamano na fungamano na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husnul alaqa, uzuri wa tangamano na relationship na fungamano mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kwa swala. Ndugu zangu, sisi twayua, twaelewa vizuri na twajua vizuri kwamba nguzo za Kiislamu ni tano. Bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo kama hizi zikipatikana wapatikana Uislamu, na nguzo ikikosekana moja katika nguzo kama hizi umekosekana Uislamu. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kukubali kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwa kuwa hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah jalla jalalu, na kukubali kwa moyo na kubaini kwa ulimi, yani uzungumze kwa ulimi wako kuwa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote. Hii ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, iqamatu sala, ni kuisimamisha swala kwa kuiswali namna itakiwavyo kwa vipindi vyake. Nguzo ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka kwa yule ambaye kwamba imemlazimu kutoa zaka, kuwapa wale wanaostahiki katika zile zaka. Nguzo ya nne, saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Nguzo ya tano, hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila, ni kwenda kufanya ibada ya hija Makka Kwa kuitufu Alkaaba na kufanya zile nguzo za hija kwa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya ibada kama hiyo. Hizi nguzo tano. Nguzo ya kwanza ambayo ni shahada, hii haikaririki, huja mara moja tu. Ukisha kupiga shahada mara moja kwisha. Hakuna kukaririka kwamba lazima tena upige tena shahada, upige tena shahada. Madamu wewe umeshakubali, khalas, ni kuendelea na ibada. Ama hizi nguzo nne zilobakia, swala, zaka, saumu, hija, nguzo nne. Hizi nguzo nne ukiitoa swala zitabaki nguzo tatu: saumu, zaka na hija. Hizi nguzo tatu mtu aweza kuwa maisha yake asizifanye. Mtu aweza asifunge maisha yake na Uislamu wake sawa sawa. Mtu aweza asihiji maisha yake na Uislamu wake sawa sawa. Mtu aweza asifunge maisha yake, asitoe zaka maisha yake na Uislamu wake sawa sawa. Kwa sababu saumu kwa yule ambaye kwamba ni mgonjwa hana saumu. Kijana amezaliwa ni Muislamu mpaka amefika miaka, amekuwa akizaliwa mathalan miaka 5 6, ameanza kupata maradhi ya sukari, maradhi ya presha, maradhi ya kolesterol. Yani amekuwa na maradhi ambayo kwamba haiwezekani kwake yeye kukaa na njaa. Tunamwambia huyu hana saumu, hakuwahi kufunga maisha yake, maishi miaka 100 lakini hakuwahi kufunga na saumu yake sasa. Mtu amezaliwa hakuwa tajiri, hana zaka. Hakuwahi kuwa tajiri, hakuwahi kumiliki kiwango cha pesa za zaka, hana zaka na Uislamu wake sasa. Mtu amezaliwa amekuwa Muislamu, hakuwahi kupata uwezo wa kwenda kuhiji. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie waliokwenda watakabalie, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua waende wakahiji na kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi, Uislamu wake sawa sawa, lakini swala ndiyo nguzo peke yake, haiwezi kumwangukia Muislamu maadamu ana akili. Mgonjwa swala anayo, maskini swala anayo, tajiri swala anayo. Maadamu una akili swala lazima, hakuna ndia ya swala kukuepuka. Ndio ukaona kwa nini? Kwa sababu swala peke yake ndiyo asila, connection, fungamano baina yako wewe na baina ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Swala imewekwa kwa kukaririka mara tano kwa siku. Swala za faradhi ni tano kwa siku: Salatul fajiri, swala ya alfajiri, na swala ya dhuhuri, na swala ya alasiri, na swala ya magharibi, na swala ya isha. Kusudi kila saa upate kufanyia renew na kuupdate lile fungamano lako baina yako wewe na mja Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika saumu imewekwa ni pia ni kwa ajili ya fungamano lako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika zaka, kadhalika hija. Na utaona hizi ibada ambazo kwamba ni swala, saumu, zaka, hija zaitwa ibadatu taamulia, ibada za namna gani wewe kuweza kuamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, zimewekwa lengo ni fungamano lako na ibadatu shaairia. Hizi zaitwa ibadatu shaairia, tangafu, swala, saumu, zaka, hija. Hizi ibadatu shaairia zimewekwa namna gani wewe utakuwa na fungamano baina yako wewe na baina ya Mola wako. Kisha kuna upande wa pili waitwa ibadatu taamulia, ni zile ibada fungamano lako baina yako wewe na waja wa Mola wako, kuwa na tabia njema, kusamehe, kusaidia. Ziko nyingi sana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwa ulimi wa mitume kutuambia, wa ausani bisalati wa zakat ma dumtu hayya, amenusia mimi swala kwa sababu swala ni fungamano langu baina yangu mimi na mja peke baina yangu mimi na Mola peke yake. Wa zaka ni fungamano baina mimi na waja wa Mola. Angalia umuhimu wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, maadamu mimi niko hai nisimamishe swala Niwe na fungamano, maana yake niwe na fungamano baina yangu mimi na baina ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wa zaka, zaka ni alaka baina yako wewe na mja na alaka baina yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii swala kwa kuwa ndio nguzo muhimu, nguzo tukufu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha, yoyote atakayekusimamisha swala, faqad aqama ad-din, huyo ameisimamisha dini. Na hapa kuna attention muhimu nataka niitanabahishe. Waman tarakaha, na mwenye kuiata, faqad hadama ad-din, ameivunja dini. Ndugu zangu wasikilizaji, mara nyingi sisi pengine tuweza kumuona mtu yuenda uchi, pengine mtu yuanwa pombe ndiani, pengine mtu yuatembea na mwanamke asokuwa si halali wake yeye, au mwanamume ambao si halali kwake yeye, tukasema angalia namna gani wale wanavyoivunja dini, angalia namna gani wanavyoiangusha dini, angalia namna gani wanavyoidharau dini. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia asiyeswali ameivunja dini. Leo tunao watoto wangapi ndani ya majumba hawaswali na hatuoni kwamba ni wavunjaji wa dini? Leo kuna waume wangapi hawaswali ndani ya majumba na hatuwaoni kwamba wavunja dini? Na mara nyingi masikitiko, utakuta mwanamke wakati amekosana na mumewe, hapo ndipo kueleza pia hapendi kuswali. Ilipokuwa hawajakosana si tatizo lile kuwa yeye hapendi kuswali. Tatizo limekuya wakati amemkosea mkewe. Sasa hapo hukulalamikia mume gani hata kuswali, hasa haliswali mume lile, ukiliamsha alfajiri haliinuki. Na huyu mume wakati amekosana na mkeo, katika tatizo lake kwambia na swala pia alikuwa ni mvivu, hataki mambo ya kuswali swali, hapendi mambo ya kuswali swali. Siku zote ulikuwa wapi? Ulikuwa hujui ana tatizo hilo la kuwa hapendi kuswali, hataki kuswali, hazingatii swala, hana umuhimu wa swala. Subhanallah. Ndugu zangu, tuweni wa kweli na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye matezo. Hata nakumbuka nimewahi kuzungumzia sana kiswa kama hichi kwamba safari moja niliwahi kuulizwa suala, na kwa bahati ikawa suala kama hili lilitoka kwa mmoja katika mama zetu katika darasa nilikuwa nikitoa kwa wanawake. Ikaja, ustadh, mtoto ikiwa hataki kuswali yafaa tumfanye nini? Mimi nikamuuliza yule mama, ikiwa mtoto yuwakuibia utamfanya nini? Asema nitamfukuza. Tunayo solution, suluhisho katika mambo ya kidunia, mambo ya kipesa, mambo ya kimali, tunao suluhisho, lakini katika dini hatuna suluhisho. Sijakwambia mfukuze kama anavyokuibia, lakini nakwambia muhimize. Mtu haswali mshike mkono, mtu haswali usishike naye urafiki, mtu haswali husimthamini, mtu haswali usimpende, mtu haswali usikurubiane naye. Ila swala, mtu akiwa afanya mabaya yote lakini yuwaswali, tumtarajie kheri. Hatusemi ni mtu mzuri, tumtarajie kheri. Na mtu hafanyi mabaya yoyote lakini haswali, tusimtarajie kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuya mtu akamshtakia, akamwambia, ya Rasulullah, mtoto wangu ni mwizi. Akamwambia yuwaswali? Akamwambia naam. Akamwambia tanhahu salatu, ikiwa yuwaswali kisawa sawa, ile swala itamkataza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Simamisha swala, we kazi yako fanya bidii uswali, hakikisha kuwa waswali. Nikimaanisha kuswali ndio tutaka tuizungumze, tujue, je, sisi twaswali? Manake saa ingine twaweza kuwa twajihisabu sisi twaswali, kumbe hatujaswali. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, swali fa innaka lam tusalli, na yule bwana aliswali mpaka akamaliza. Akaswali tena mara pili, Mtume akamwambia swali fa innaka lam tusalli, rudi tena uswali. Mpaka mara tatu alipoambiwa akamwambia kaifa usalli ya Rasulullah, ni swali vipi? Ndio na sisi kwa maombi Ya ndugu zetu wa Tisona walituomba tuizungumzie swala kuanzia mwanzo. Tukaona mwanzo tuzungumze maandalizi ya swala, vipi tutajiandaa na swala, tuje kwenye udhu, kisha tuje namna ya kuswali. Kwa hiyo ni muhimu kwanza ile swala iwe kwetu sisi amama ayunina au nasba ayunina, mbele ya macho yetu, ndio a'dhamu shay'in, ni kitu kikubwa sana. Kwa maana anayeswali kwetu ana thamani, asiyeswali kwetu hana thamani. Nawe na amiliki dunia wa mafiha, na haitowezekana kumiliki dunia wa mafiha, lakini maadamu hana yeye haithamini swala, kwetu hana thamani. Maadamu yuaithamini swala, kwetu tumthamini. Aithaminiyo swala twastahiki kumthamini, asoithamini swala hastahiki kuthaminiwa. Hii swala Mtume swalla sallam alipotuambia faman tarakaha, atakaye kuiacha, sio atakaye kuikataa. Tufahamu vizuri, hakusema atakaye kuikataa swala. Ukiacha swala ujue wewe umevunja. Wewe leo umeswali alfajiri, wewe umeswali adhuhuri, je wewe umeswali alasiri, je umeswali magharibi, je umeswali isha? Ikiwa kuna kipindi hujakiswali, ujue wahesabiwa katika dini ya Uislamu wewe ni mvundifu wa dini, waivunja dini. Hata kama utatoa mawaidha aina gani, hata kama utazungumzia kuhusu umuhimu wa Uislamu namna gani, wewe ndiye mvundifu wa dini kwa nasi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal tuelewe kwamba yule asoswali mpaka ile swala ikatoka katika wakati wake bila ya sababu ya kisharia, kutiba smuhu ala babi jahannam, jina lako automatically lenda kuandikwa katika mlango wa jahannam, fulani hajaswali. Ukifa automatically jina tayari lishatumwa. Leo twaona wewe utakata tikiti huku ukaenda airport, jina lako liko airport. Ukiingia mahala fulani, jina lako liko mahala fulani, jina la kutangulia kabla wewe hujafika. Ukifika airport unaona watu tayari wamebandika jina lako, welcome to America Sheikh Izudin, jina limeshatangulia. Basi na Mtume swalla sallam alieleza mapema kwamba yule anayeacha swala, nasalullah salamata wal afya, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi ya kuacha swala. Yule ambaye kwamba anaacha swala, jina lake lenda likaandikwa katika moto wa Jahannam. Na masikitiko tulionayo, watoto siku za skuli huku kwetu utasikia wakiambiwa kalaleni muinuke mapema kesho skuli, lakini hawaambiwi kalaleni muinuke mapema muswali alfajiri. Watoto ukiwa hakuna skuli, hakuna kulazwa mapema, hakuna kulalishwa mapema, hakuna kuamshwa mapema, kwa sababu ilikuwa si kwa ajili ya swala, ni kwa ajili ya skuli. Na ndio ukaona matatizo tulionayo ni yale aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Ndio hii ghayyi tunayoipata. Adhana sala, tumeipoteza swala. Swala haiko katika ulawiyat, first priority yetu sisi. Leo ukiwauliza watu wengi, ukimwambia we ni kitu gani kwa siku ukiwa hukukifanya utakuwa huko sawa, huyu atakwambia kama sikunywa chai, huyu atakwambia kama sikufanya sikula kitu fulani, huyu kama sikunywa kitu fulani, huyu kama sikuvuta kitu fulani, huyu kama sikuangalia kitu fulani, huyu kama internet hakuna, kama taa hakuna, kama AC hakuna. Ni nadira kupata kwambie kama sijaswali. Tuweni wa kweli, qulil haqqa wa in kana murra. Mwenyezi Mungu ajua siri zetu, Mwenyezi Mungu ajua nia zetu. Mimi na wewe tukiulizwa kitu cha kwanza, wewe ni kitu gani ambacho kwamba kwa siku ikiwa hujakifanya waiona ile siku haijakuwa sawasawa? Je, itakuwa jawabu lako la kwanza ikiwa sija swali? Ndugu yangu Muislamu, ni kweli utajibu jibu kama hilo? Kwa nini swala isiwe ni khairu maudhu'in, ndio mada bora, ndio msingi bora, ndio kitu bora, ndio cha muhimu kilokuwa kibora kwetu sisi? Kwa sababu hatujui thamani ya swala. Leo mtu hufika hadi mpaka akauliza, ikiwa zamani sikuswali na lazimu mimi kuzilipa zile swala? Ye aona swala ni jukumu, haoni kuwa swala ni Ni priority, swala ni nafasi, swala ni opportunity, swala ni fursa, swala si jukumu, swala si mzigo, swala ni swila, ni fungamano. Leo nasalullaha salamata wal afya, wakati wewe umemsikia umpendaye amekuja katika mji wako, amefika mpaka mtaani kwako, amekuja mpaka kwa jirani yako na hukuonana na yeye, wewe utasikia vipi? Ah, fulani nasikia unkuja mpaka jiranini, mmesikitika sana sikuonana na wewe. Kwa nini usisikitike kuwa hukuswali? Kwa nini usihuzunike kuwa hukuswali? Kwa nini usihuzunike kuwa hukuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ni maana ya kuwa bado swala hatuja iweka mahala itakiwapo, hatuja ipeleka sehemu ifaao, hatuja itambua kama ilivyotambuliwa na Uislamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa nembo yake siku zote, arihna biha ya Bilal, tupumbaze na swala. Wajuilat qurratu aini fi swala, mimi kinachonipumbaza ni swala, mimi kinachonifurahisha ni swala, mimi ninachokipenda ni swala. Mimi na wewe tupenda nini kitu cha kwanza? As-sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake ya mwisho alikisema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, swala swala na wanawake. Swala kwa maana mawili, shikamanani swala sana na wasimamieni wanawake sana, wasimamieni wanawake sana kwa upande wa swala. Au as-sala as-sala, swala hii itakuja dharauliwa, swala itakuja kuwa si muhimu kwa watu. Wama malakat aymanukum, na hawa wanawake ndio watakao kuwasababisha musiswali, au wanawake ndio watakuwa sana wakiihimili hini swala, wakiipoteza sana swala, wakiiata sana swala. Mwanamke saa ingine huwata kuswali kwa kuona yeye hafai kuswali, kumbe afaa kuswali, na hataki kuuliza hilo. Yeye swala lake kubwa, ustadh, mume wangu ananiambia nende zetu kwetu, hiyo ni talaka si talaka? Lakini hajui yeye kwanza alimpa talaka Mwenyezi Mungu kabla hajampa talaka mume wake. Subhanallah. Ya rete angekuwa amempa talaka mumewe, asimpe talaka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Leo wengi wamekuwa huogopa hasadi, wengi huogopa uchawi, wengi huogopa majini, lakini hawaogopi kuwa wao hawaswali, hawaogopi kuwa wao hawamsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ndiyo kitu pekee kikubwa ambacho kwamba shetani cha muudhi. Shetani hakuna kitu ambacho kwamba cha muudhi kama kumuona mwanadamu yuwaswali, kwa sababu yeye alikataa kusujudu mara moja. Wewe wasujudu mara ngapi katika swala? Swala ikiwa ni rakaa mbili tu wasujudu mara nne, wasujudu mara nne. Yeye amekataa mara moja. Kwa hiyo alitukua ahadi, kitu cha kwanza ni kuweza kututokomeza sisi tusiswali. Kuwa mwema, husengenyi, humnyanyasi mtu, humvundi mtu heshima, humtukani mtu, humharibii mtu, lakini huswali. Natija yako iko wapi wewe? Faida yako iko wapi wewe? Huna thamani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona shetani alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la atiyannahum min baini aidihim, nitawajia hawa binadamu sehemu yao ya mbele, wa min khalfihim, na sehemu yao ya nyuma, wa an aimanihim, upande wa kulia, wa an shamailihim, upande wa kushoto. Yani kwa kila namna atatutafuta shetani. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, aktharahum shakirin, hutowapata ni wenye kushukuru. Wanazuoni wana maana tofauti tofauti katika maelezo kama haya. Kuna aktharuhum shakirin kwamba ibada nzito ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana utakaposwali, je, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikia wewe kuswali? Au wakaa ukamhesabu fulani haswali, fulani haji msikitini, fulani hamsujudii Mola wake? La, wewe mwanzo uloswali wamshukuru, alhamdulillah, e Mola, kama ulivyoniafikia mimi nikaja nikakusujudia, nikaja nikazungumza na wewe na kuomba Mola wangu nitakabalie mwanzo. Na wale ambao kwamba hawajaswali, ya Rabbi, walainishe nyoyo zao wakusujudie ya Rabbi. Lakini ni wachache wanaomshukuru. Wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache katika wenye kumshukuru. Na ndio tuambiwa ibada nzito ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kumshukuru Mwenyezi Mungu si kwa kumshukuru kiliondoka chikarudi, ni kumshukuru kilioko kabla hakijaondoka. Ushawahi kushukuru kwamba hujawa mgonjwa? Ushawahi kushukuru kwamba wala bila pipe? Ushawahi kushukuru kwamba hujakatazwa kitu kula? Ushawahi kushukuru kwamba walala bila dawa? Ushawahi kushukuru wainuka bila dawa? Ushawahi kushukuru wala bila dawa? Ushawahi kushukuru wanwa bila dawa? Ushawahi kushukuru wenda choni bila dawa? Sio ngoje mpaka umeshikwa na maradhi sasa umepoa, alhamdulillah. La, kushukuru kulokuwa kuzuri ni kushukuru kwa neema unayo haijaondoka wala haijapungua. Hapo ndipo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shetani alipomwambia Mwenyezi Mungu thumma la atiyannahum min baini aidihim, mimi siwezi kuwakataza kuswali, lakini nitajaribu wakiswali ni wale waambie sasa hivi kuna kipindi, sasa hivi kuna gemu, sasa hivi kuna kadhaa, sasa hivi kuna fulani, utawasiliana naye, ukimwangalia WhatsApp atakuwa uko online. Sasa hivi baini aidihim wa min khalfihim, na upande wa nyuma hakukusikiliza kwa WhatsApp, kwa Facebook, hakukusikiliza kwa Facebook, kwa Twitter, hakukusikiliza kwa Twitter, kwa TikTok, atakutafutia hili na hili na hili na hili. Wa an aimanihim, upande wa kulia na upande wa kushoto, marafiki, akujie kwa marafiki, akujie kwa biashara, akujue kwa kadhaa kadhaa. Wa an shamailihim, matatizo, we mwenyewe hujala, we mwenyewe hujapoa, we mwenyewe huna pa kukaa, we mwenyewe, we mwenyewe. Yani alhasili shetani akutie wasiwasi usiswali, na ukiwa ndani ya swala asikuate ufikirie kuna kadhaa. Wajua wewe fulani hujamjibu wewe, wajua kuna message iliyotumwa pale hukuifahamu wewe, wajua kuna kadhaa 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 kadhaa, wajua leo hujaingia TikTok, leo hujaingia mahala kadhaa, leo hujazungumza na fulani, leo hujazungumza na nani. Wana imanihim an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Lengo na madhumuni kusiweko kuna wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu itakiwavo. Kwa hiyo shetani mwanzo hukuingia muingia mwanadamu an tariqi alwaswasa, kwa njia ya wasiwasi. Akikuona wewe huna budi wataka kuswali, akutie wasiwasi, swala zako ziwe ni mteu za kuziswali mbio mbio. Na akiona wasiwasi huna, akupoteze sasa, kukupoteza katika ile basic ya swala, nayo ni khushui. Waswali lakini huna khushui. Wewe umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini wamfikiria fulani na alani na faltani, wafikiria mambo fulani na fulani na fulani, haiko fikira yako kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituelezea kwamba katika hii dini, kabla haijaondolewa hii dini, mwanzo itaondoka khushui. Yani watu wataswali lakini hawana khushui. Mtu ukimuuliza umesoma, imamu amesoma nini au wewe umesoma sura gani, hata hakumbuki, na yeye alikuwa ndani ya swala hakumbuki amesimama mbele ya nani, hajui amesimama vipi, hajui ameswali vipi. Nasallallahu salama wa afya. Mwanzo itaondoka khushui, watu watakuwa wakiswali sana misikitini, lakini hakuna khushui. Mtu uko ndani ya swala lakini aogopa mwenzake asichemue kwa sababu ya korona, sija akampasa korona. La ilaha illallah. Ona, mwisho kitaka kukosekana ni swala, kutakuwa hakuna tena naye kuswali. Waruba musalli la khaira fihi, henda kawa kuna watu waswali hawana khairi ndani yao kwa sababu hawaswali itakiwavo. Wayushaku an tadkhula jamian wala tajidu fihi khashi, henda ukaingia msikiti wa Ijumaa na usimpate mwenye khushui katika wanaoswali. Kwa hiyo vipi tutaswali? Vipi swala zetu zitakuwa ndio swala? Vipi swala zetu zitakubalika kuwa ni swala? Jaa fi baadhi al-athar anna laysa kullu musallin yusalli, si kila anayeswali anaswali. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu asema innama atakabalu salata, mimi nataka naikubali ile swala kuwa ni swala, mimman tawadhaa li'azamati, kwa yule ambaye kwamba kwanza amenyenyekea kwa utukufu wangu, yeye ni mnyenyekevu, ajua hana analolifanya ila ni kwa taufiki yangu. Si kazi alionayo ameipata kwa uhodari, si chakula alonacho ni kwamba ana pesa, ni kwamba ameatiwa senti, ni kwamba babake ni kadhaa, ni kwamba mamake ni kadhaa. La, tawadhaa liadhamati, amenyenyekea, ni mnyenyekevu. Kila kitu akiona hichi nimekipata kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na taufiki yake. Siku zote yeye ni mutawadhi, hajigambi, hajikui, hajibagui, hadharau. Yeye siku zote ana tawadhu, hajui atahitimishwa namna gani, hajui mwisho wake utakuwa ni vipi. Ana heshima, ana adab na waja wa Mwenyezi Mungu. Hajioni kwamba kuambia watu nyinyi mtapata vipi, nyinyi si watu bwana, nyinyi si kadhaa, nyinyi si kadhaa, yeye ndo ni kadhaa. Sisi tulisomeshwa bwana, sisi tulelewa bwana, tulilelewa vizuri sisi bwana, tunjitahidi bwana, sisi tunsumbuka. La, taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaffa shahwatahu an maharimi, akakataza matamanio yake na kila aliloharamisha Mwenyezi Mungu. Kila aliloharamisha Mwenyezi Mungu akajikataza nalo. Huyu ndio atakabaliwa swala. Sharti ya kwanza ni mnyenyekevu kwa Mola, ni mtiifu kwa Mola, ni mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana kiburi, hana tarafui, hana kujibagua, hana kujigamba. Kisha ajikataza, amekataza matamanio yake na kila lilokatazwa na Mwenyezi Mungu ajikataza nalo. Walam yusir ala maasiyati, haswiri, hakakamai katika maasi hayo hayo, kila saa yeye yarudia yale yale aliyofanya. Akitofanya hili atafanya hili, lazima amuasi Mwenyezi Mungu. La, ikiwa wewe una tabia kila siku kumkosea Mungu, ujue swala yako haitakabaliwi kwa nasi ya hadithi. Wa at'ama aljai'a, ana uwezo wa kumshibisha mwenye njaa yuwamshibisha, ana uwezo wa kumlisha ambaye hana chakula yuwamlisha, ana uwezo wa kumsitiri ambaye kwamba hajastirika yuwamsitiri, ana uwezo wa kumlalisha ambaye kwamba hana pa kulala yuwamlalisha, ana uwezo wa kumwekesha mtu ambaye kwamba hana maweko yuwampa maweko, yani yuwamsaidia mwenye shida. Huyu ndo atakabaliwa swala yake. Wakasala uriana, akamvesha yule aliyokuwa uchi. Muona mwenzako hana nguo, hana uwezo wa kuvaa, hamiliki mavazi, wewe unayo, toa uwape ambao hawana. Warahima almusaba, akamsikitikia mwenye matatizo. Tuangalie leo ni wangapi hawana uwezo wa kwenda hospitali, ni wangapi walikuwa hospitali hawana uwezo wa malipo. Mimi na wewe twamaliza kwa McDonald's, twamaliza sijui kwa nini, kwa Albek sijui kwa nini, kwa nini kwenda out leo huku na huku. Wendani wetu hospitali hawajui watakula kitu gani, wendani wetu majela hawajui watakula kitu gani, wendani wetu mabarabarani hawajui watakula kitu gani. Wewe kazi yako ni kualika wakubwa hawa na wakubwa hawa na wakubwa hawa, ili upate sympathy, upate sifa, upate maelezo, shuhura, kutangaa kwamba fulani harusi yake ilikuwa kubwa, wakubwa wote wamehudhuria. Badala kama harusi kama hiyo, chakula kama kile uliowaganyia waliokuwa barabarani, ungemridhisha Mungu na ukaondoshea wengine waliokuwa na shida. Lakini la, sisi tunataka watu watusifu, hatutaki Mungu aridhike. Wa awal ghariba, yule ambaye kwamba ni mgeni, hana makao, hana sehemu. Awa alghariba, awa alghariba, yule ambaye kwamba ni mgeni, hana sehemu, hana sehemu ya kukaa, hana sehemu ya kushukia, ukamwekea sehemu ya kukaa na sehemu ya kushukia. Wa awal ghariba, akamkusanya yule mgeni. Namna gani leo kuna watu Waislamu hawana uwezo wa kulipa nyumba, wana watoto wameendekezwa na waume zao, hawana sehemu ya kuna watu nasalullaha salamata wal afya, walala na watoto wao na mabarobaro chumba kimoja, hana namna, hajui afanye nini, ni mjane, watoto mayatima.
Wamwendee nani? Hawajui. Maisha yamekuwa magumu, wenye kazi hulalamika, wasokuwa na kazi. Kullu dhalika li, haya yote Mwenyezi Mungu asema akayafanya kwa ajili yangu mimi, hana lengo lingine lolote, amefanya lengo na madhumuni kwa ajili yangu mimi. Wa izzati, Mwenyezi Mungu yuapa na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, na ukubwa wangu. Inna nuru wajhahu, hakika ya mwangaza wa uso mwenye tabia hizi tulioelezea, tabia kwamba yeye yuanyenyekea, ni mnyenyekevu, hana kiburi, yuakataza matamanio yake katika kumwasi Mwenyezi Mungu, hayafuati, hakakamai kwenye masia, harudii masia yale yale kuyafanya, kufanya masia kila siku, yuwalisha wenye njaa, yuwavesha wasokuwa na uwezo wa kuvaa, wanaotembea uchi, yuwamsikitikia alopata matatizo, asokuwa na sehemu ya kujistiri, yuwampa sehemu, yuwamlipia. Akafanya hayo kwa ajili yangu, na apa kwa uwezo wangu na utukufu wangu na ukubwa wangu na utisho wangu, nuru ya uso wake hoyo, la adhwau indi min nuri shamsi, yang'ara zaidi uso wake wang'ara zaidi kuliko mwangaza wa jua. Alayya, Mwenyezi Mungu asema ni juu yangu mimi, an aj'ala aljahalata lahu hilma, nijalie ule ujinga aliofanya nimtukulie upole. Lao akafanya jambo kwa kiujinga, basi mimi namfanyia upole katika jambo kama hilo. Wadhulmata nurun, na kila jambo lenye giza nikampa mwangaza katika jambo kama lile. Yaduuni faulabihi, aniite mimi nimuitikie. Ukimuita Mwenyezi Mungu atakuitikia. Wayasalani faatihi, na akiniomba mimi nitampa. Wayuksimu alayya faabarahu, na anapoapa ya Rabb, na apa kwa utukufu wako ila unifanyie jambo fulani, Mungu humfanyia. Hii hadithi imepokewa na Dailami ambayo kwamba alioisimulia ni Haritha bin Wahab. Angalia namna gani swala Mwenyezi Mungu aitakabali. Tujiulize, je, sisi tunazo sifa kama hizi? Twasaidiana, twasikitikiana, twanasihiana, twatazamana kwenye matatizo. Kwa hiyo jamanini, si kila anayeswali yuwaswali. Shetani hatukubali. Nakumbuka mmoja aliniambia safari moja, ananiambia ustadh, mimi kila nikiswali mara jia fikra hizi, mara jia fikra hizi, mara. Nikamwambia siku utakao kuswali zisikujie fikra zozote, ndio niambie. Hapo ndipo tunataka tupaangalie, sababu shetani hatotuata tuswali itakiwavyo. Ni sisi kupambana naye sasa, ni kupigana naye, ni kupigana naye mpaka tukamaliza swala. Lakini ujue shetani hatotuata tuswali itakiwavyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho shetani yatupigania nacho sisi, kwa sababu yajua hiyo ndio lub, ndio krimu ya swala, ni al-khushu'i, ni kuwa na khushu'i ndani ya swala, ni kuhudhuria concentration yote, akili yetu, fahamu yetu, mawazo yetu, fikra zetu zote tuziweke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani yapigana na hapo. Al-khushu'u, kuwa na khushu'i mahala pake ni moyoni, na natija ya khushu'i hudhihiri kwenye viungo. Ukijiona wewe waswali, mara umeshika hichi, mara utengeza buibui, mara utengeza kanzu, haswa wale wenye kuswali, mara utengeza kofia, mara utengeza kile kihagali. Tahadhari, tahadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimuona mtu yaswali huku yajikuna ndevu namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau khashaa qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau moyo wake ungekuwa na khushui, viwiliwili vingetulia. Wewe angalia wakati wewe ukiangalia kitu na kile kitu concentration yako, yani akili yako yote umeipa kile kitu, hata mbu akikuuma, hata nzi akikutambaa, hata tungu Wewe hata husikii mpaka ukimaliza. Hata mtu simu ikiita, mtu akigonga kengele, wewe huna habari, fikra yako yote iko mahala kama pale. Tujiulize, lima la yakhsha qalbana fi sala, kwa nini nyoyo zetu hazipati khushui ndani ya swala? Hapo hapo itabidi tujiulize swala la pili, lima la nuhibbu sala, kwa nini hatuipendi swala? Lima naqumu ila salati mutakasilin, kwa nini twasimama kwenda kuswali hali ya kuwa ni wavivu, twasikia uvivu? Lima naraha abaan alaina au iban alaina, kwa nini twaona ni jukumu, ni mzigo kwetu sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisema arihna biha ya Bilal, kikweli. Lakini sisi kwa nini twasema kwa ulimi tu? Alhaqiqa tutapata jawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu wale muuminina, wale ambao kwamba katika swala zao wana khushu'i. Na Mwenyezi Mungu aliisifu hii ni swala kutuambia wa innaha lakabira, hii swala ni nzito, ni ngumu, ni jukumu, illa ala alkhashiin, ila kwa wale wenye khushu'i. Hawaoni swala ni ngumu, hawaoni swala ni jukumu, hawaoni swala ni nzito, hawaoni swala ni tabu, hawaoni swala ni kupoteza wakati. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wastainu bisabri wassala, tutake muawana sabr na swala. Sabri yani ni kama maana jamanini, kusubiri katika swala ni kitu muhimu sana, lakini wa innaha la kabira, hiyo swala ni nzito, illa ala alkhashiin, ila wale ambao kwamba wao wana khushu'i, wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala bila ya khushu'i haina natija yoyote. Khushu'i ndiyo natija ya swala, khushu'i ndio yaipa percentage ile swala. Kwa ufupi, alkhushu'u min lawazimi swala, khushu'u ni katika zitu ambazo kwamba za lazimu ndani ya swala, ndio kiungo muhimu, ndio kiungo muhimu ndani ya swala ni khushu'i. Na ndio kaona baadhi ya wanazuoni wakaelezea kwamba katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu aliposema waqumu lillahi qanitin, yani simameni kwa Mwenyezi Mungu ili hali ya kurudi, ya kukatika kwake yeye, kwa maana ya khushu'i. Katika maana ya alqunut qanitin, fama arrukuu walkhushu'u wa ghadhu albasari wa hafdhu aljanahi min rahbati llahi azza wa jalla, ni urukuu, ni uwe mnyenyekevu, ufunge macho yako. Si maana ufunge macho, kufunga macho yani usitazame kitu, sikusudie kukitazama kitu kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wakati wewe uko mbele, walillahi almathalul ala, uko mbele ya hakimu ambaye kwamba waona ukifanya matezo aweza akakutia ndani akakwambia hebu nitazame mimi. Huwezi kuangalia sehemu nyingine, utakuwa wewe umefungua macho lakini humuoni ila yeye. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya hakimu yoyote. Lakini hatumaanishi ufunge macho kwamba khushui mahala pake ni matoni. La, khushui mahala pake ni wapi? Ni alqalb, ni moyoni. Natija ya khushui ndo yaja kwenye viungo. Wakati mtu atakapokuharibu khushui yake yeye bilghafla, kwa kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwasawisi, na kuwa na wasiwasi, fasadat ubudiyatu al-a'dha'i waljawarih, Na vile viungo navo huharibika. Viungo sasa havitulii tena, viungo sasa hazina makini tena, viungo sasa ndo zenda huku zikirudi huku. Kwa sababu gani? Alqalbu kalmaliki au kalmaliki, moyo ni kama mfalume. Wal a'dha'u kaljunudi, na viungo ni kama maaskari, hupelekeshwa na ule moyo. Bihi yatamiruna, wale wa maaskari humfuata mfalume, viungo hufuata moyo. Wa an amrihi yusaddiruna, na kwa maamrisho yake ndo wao huyapitisha. Kiamrishwa maanake moyo ukitulia, moyo ukimakinika mahala pamoya, ukitua mahala pamoya, huoni kiungo kujikuna huku wala huku wala kushika hichi wala kushika hichi. Huwa umetulia kama mai ya mtungini. Lakini moyo wenyewe ukawa sasa utafikiria huku, ufikiria huku, ufikiria huku, ukiwa na ile la fatatin, kupotea potea mara huku mara huku, ndipo hapo sasa viungo navyo sasa hupotea, mara ukasikia hapa pakuwasha, mara ukasikia hapa pakuwasha. Ndio faidha uzila almalik wa ta'attala bifaqdi alqalbi liubudiyatihi laat arrahbatu wa hiya aljawarih. Mfalume sasa akitengwa katika ufalume wake na akakosa ile power aliyokuwa nayo kwa kukosa kuhudhuria katika ile ibada aliyoko, basi maskari nao watapotea. Huyu itakuwa mara hili, huyu fanya hili, mara ufanya hili. Lakini walau khashaa qalbu hadha la khashaat jawarihuhu, kama ilivyokuwa katika hadithi, lau moyo utatulia na viungo vitatulia. Na Hudhaifa bin al-Yamani alikuwa akisema siku zote, iyakum wa khushu'u nifaq, tahadharini na khushu'i ya wanafiki. Akaulizwa, wama khushu'u nifaq? Faqila lahu wama khushu'u nifaq, ni ipi khushu'i ya wanafiki? Wanafiki khushu'i yao ni ipi? Qala an tara aljasada khashi'an walqalbu laysa bikhashi'in, uone moyo umekhushui. Zingine utaingia msikitini muone mtu ameinama namna hii, haiangalii mahala popote, ukasema we huyu he uko na Mungu Bennett, kumbe moyo wake ufikiria kwingine. Ukimdara unaambia nini? Ah, wewe mimi nakuona umefika kwa Mungu, kumbe la. Waqala baadhi ulama yukrahu, yukrahu ni karaha, ni karaha, ni karaha, yukrahu ni karaha, an yara rajulu min alkhushui akthara ma fi qalbihi, mtu aone kwenye viungo vyake kwamba ana khushui zaidi ya ile iliyoko ndani ya moyo. Yani wewe wajiona una khushui kwenye viungo vyako, wajiona umetulia, wajiona kwa Mungu, lakini kumbe moyoni sio. Wewe viungo vyako waviona 100% umefika, kumbe kwenye moyo wako hata 20% hazijafika. Ni karaha. Na baadhi ya wanazuoni walimuona mtu amekhushu, ameinamisha mabega namna hii, ameinamisha shingo, akamwambia ya fulan, alkhushu'u hahuna, khushu iko hapa moyoni, sio kwenye mabega. Usinamishe mno mabega, la, khushu yataka moyo wako.
Ndugu zangu, alhaqiqa, hakika ya mambo ni kwamba kuna khushu'ul iman na khushu'un nifaq. Khushu'i ziko aina mbili. Kuna moyo wako ukawa una khushu'i wa imani, kwamba khushu'i ya uhakika na khushu'i ya ukweli, na kuna khushu'i ni ya kinafiki, si ya ukweli. Vipi tutaipata khushu'i ya ukweli na khushu'i tutaiepuka khushu'i ya kinafiki? Insha Allahu taala, darasa litakalokuja tutaelezea insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu akutuweka hai na uzima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.